Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako bora kabisa cha Focus and Fact, na leo hii tunakwenda kufocus katika namna gani kama Watanzania tunakwenda kuwasaidia watoto wa Kitanzania ambao wamezaliwa ama wamepata maambukizi katika maisha yao ya makuzi na sasa wana changamoto za moyo na mishipa ya damu. Mimi ni Albert Kilala, karibu sana, tutakuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki kwa lengo kugusa wewe Mtanzania ili uweze kumsaidia mtoto mmoja wa Kitanzania. Ni watoto takriban 500 ambao kila mtoto mmoja takriban anahitaji milioni 10 ili aweze kupata huduma ya matibabu. Lakini kumbuka, unachokiweza wewe, mtoto mwingine wa Tanzania hana uwezo huo. Hivyo tunataka tumshike mkono mtoto huyo wa Kitanzania aweze kutibiwa. Milioni 10, 70% ya fedha hii inatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. 30% ni wewe naongea nawe hivi sasa, pamoja na mimi hapa ni kuungana kwa pamoja na kuangalia ni kiasi gani tutawasaidia watoto hawa ili waweze kupata matibabu haya. Kuna utaratibu unaofuatwa wanapokuwa katika hospitali hii ili waweze kupata msaada wa matibabu, na lazima wagonjwa hawa wafike moja kwa moja katika ofisi ya ustawi wa jamii ambapo watoto hawa ndio hufanyiwa mchakato na kuangalia kama wana sifa kupata huduma hizi ili waweze kupata huduma hii, kuhakikisha kwamba wale watoto wote ambao wana uwezo wa kutoa fedha hizi na kupata matibabu basi walipie, na wale ambao hawana uwezo huu waweze kusaidiwa na Watanzania. Na leo hii katika kipindi hiki cha Focus and Facts tunazungumza na mkuu wa idara ya ustawi wa jamii katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, atueleze mambo mengi kabisa yanayofanyika katika ofisi yake. Huyu si mwingine ni Bi Asha Salum. Bi Asha, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, nashukuru.
Naam. Awali ya yote kwanza nataka kufahamu nini majukumu yako katika ofisi hii ya ustawi wa jamii katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Majukumu yangu ni mengi ila nitaongea machache. Kwanza kabisa ni kusimamia na kuhakikisha wale watoto wote ambao wana uhitaji wanaweza kupata huduma bila kikwazo chochote. Pia kuwasimamia wafanyakazi wenzangu wa chini yangu mimi ili waweze na wao kutekeleza majukumu ya kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao hawana uwezo wa kupata huduma katika taasisi yetu.
Sawa sawa. Nisaidie mimi pamoja na watazamaji kwa lengo la kufahamu sasa nini hasa majukumu yako makubwa katika taasisi hii kama mkuu wa kitengo hiki cha ustawi wa jamii.
Kwanza kabisa ni kuhakikisha na kujiridhisha kujua kwamba huyu mtoto kweli hana uwezo kwa kufuatilia alikotoka. Huwa tuna jinsi nyingi za kupata uhakika. Kwanza kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa kule mtoto anapotoka. Pili kuna afisa ustawi wa vitongoji kule. Kwa hiyo hawa wote tunawatumia na ili kuhakikisha na kujiridhisha kweli huyu mtoto hana uwezo. Kuanzia hapo tunaanza mchakato sasa wa kuanza kumsaidia kuanzia kwenye vipimo, dawa mpaka inapokuja kufikia swala la upasuaji.
Naam, umezungumza kwamba kuna mchakato ambao unafuata ili kuhakikisha kwamba mtoto huyu ambaye anadhaniwa hana uwezo na kweli awe hana uwezo.
Ndiyo.
Tupitishe kwenye huu mchakato. Mchakato ni upi?
Mchakato wa kwanza ni tunahitaji barua ya serikali ya mtaa mtoto anakotoka, na kama hatukupata hiyo tunamtumia afisa ustawi kwa lile eneo alikotoka mtoto kutuonyesha kwamba kweli huyu mtu kipato chake ni cha chini.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuanzia hapo tunaanza kufanya assessment kama sisi afisa ustawi tunafanya assessment ya kujiridhisha kwamba kweli huyu mtu kwa kuongea na mzazi wa mtoto. Kuna maswali mengi pale ambayo tunamuuliza, tunajiridhisha kwamba kweli huyu anahitaji msaada. Then tunaambatanisha na kitambulisho cha mama na barua ya serikali ya mtaa kwa ajili ya sasa ya kuomba aweze kupata msaada katika taasisi yetu.
Aha. Unazingatia vipi sasa kuhakikisha kwamba haya maelezo unayopewa na mtendaji wa serikali za mitaa ama mtu wa ustawi wa jamii katika maeneo mtoto anakotokea kwamba ni ya kweli? Kwa sababu umezungumza hapa, lazima mjiridhishe.
Yeah.
Mnajiridhisha vipi sasa? Inawezekana kwa kuna ujanja fulani unafanyika kati ya hao wahudumu wa serikali za mitaa ama ustawi wa jamii na huyu mama mwenye huyu mtoto. Hebu nisaidie mimi ili iwe wazi, huyu ambaye leo ataguswa kumchangia mtoto akisha kwamba fedha yake inakwenda kwa mtu ambaye anastahili. Tafadhali.
Sawa kabisa. Huwa tunapiga simu kwa sababu ile barua inapoandikwa huwa kuna namba ya simu. Kwa hiyo tunapiga simu kwa kuongea na yule mtendaji au mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye amempa ile barua. Na pia tuna namba za maafisa ustawi wa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nitapiga simu direct kwa yule mtu niweze kuulizia hali halisi ya yule mtoto, kama hata anahitaji kwenda kumtembelea kwa ile sehemu yake alipo, anaenda kumtembelea, then ananipa taarifa kamili.
Je, wewe kama mhusika hapa ndani uchukue hatua ya kufika mpaka maeneo ya kuona kwamba hapa ndio mtoto X ametoka, haya ndio mazingira anaishi, haya hapa ndio kweli tunasema kwamba huyu ndiye anahitaji msaada? Mnachukua hatua hiyo ili kuhakikisha kwamba fedha hii haiendi kwa mtu ambaye hastahili?
Kwa hapa Dar es Salaam tunaweza, isipokuwa kwa kule mikoani inakuwa ni ngumu, sisi tuko wachache, hatuwezi kufika kule.
Ndio.
Kwa hapa Dar es Salaam tunaweza.
Kwa Dar es Salaam mnaweza.
Lakini kwa mikoani kule inakuwa ni ngumu kwetu kwa sababu tuko wachache katika kitengo chetu, hatuwezi kufika kote.
Ha.
Kwa ndio maana tunatumia namba za simu za watu husika ambao wametupa hizo taarifa.
Aha. Nisaidie mimi na mtazamaji. Kwa muda gani umekuwa ukihudumu katika taasisi hii ya Moyo wa Jakaya Kikwete na hasa katika nafasi hii kama ama mkuu wa idara hii ya ustawi wa jamii ama ukiwa sehemu nyingine tofauti?
Nimeanza kuhudumu tangu mwaka 2014 katika taasisi hii. Wakati ule ilikuwa iko chini ya Muhimbili. Baadaye 2015 ilipokuwa taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete nikawa na kaimu, mpaka baadaye nikaja nikawa mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii mpaka leo.
Aha. Nimekuuliza swali hili nataka kufahamu sasa, kwa muda wote ukihudumu katika nafasi hiyo, ni watoto wangapi wameshapata msaada wa kuhudumiwa hapa na baada ya hapo hali yao zilikuwa namna gani?
Kwa kweli ni wengi sana ambao wamepata msaada na tumewatrace na wako vizuri, wanaendelea vizuri na shule, sababu wengine wanakuwa ni wanafunzi wanasoma, wengine ni watoto wadogo wanaendelea vizuri, sababu tunakuwa na namba za wazazi.
Aha.
Kwa hawa wa Dar es Salaam huwa tunaweza kuwafikia.
Aha. Tuambie ni watoto wepi kama wawili ama watatu, kwa uchache tuambie uliwapokea wakiwa na hali gani na kitu gani kilikugusa kuona kwamba hawa wana sifa kabisa ya kupewa msaada wa matibabu?
Nakumbuka labda wawili, kwa sababu wagonjwa ni wengi sana, labda nikumbuke wawili, mmoja au wawili.
Ndio. Ndio.
Kuna mwingine ambaye alifanyiwa juzi juzi, anaitwa Queen. Ni mtoto ambaye yuko miaka mingi sana anahudumiwa hapa, mpaka juzi ndo amemaliza matibabu yake, ameruhusiwa kwenda nyumbani.
Ndio.
Ni wengi sana kiasi kwamba kuwaweka kichwani ni ngumu.
Ndio. Ni ngumu sana. Okay, nisaidie. Huyu mama anakuja na mtoto ambaye anaumwa, lakini kuumwa ni jambo jingine.
Sawa.
Kuna zile huduma za kihisia ambazo zinahitajika, labda ahitaji mtaalamu wa kisaikolojia ama gani, labda huyu mama ameachika, labda mzazi wake wa kiume amemkimbia, ama jamii imemtenga. Nisaidie hiyo pamoja na watazamaji, ni kiasi gani hizo hadithi kama hizo unakutana nazo?
Tunakutana nazo nyingi, na bahati nzuri maafisa ustawi wote ni makansela.
Ndio.
Kwa hiyo tunapopata ishu kama hizo, kuna afisa ustawi ambaye yuko anahudumu kwa watoto, kuna afisa ustawi anayehudumu kwa kitengo cha watu wazima, mwingine anahudumu kwa wagonjwa wa nje. Kwa hiyo yule mama lazima atapata huduma inayostahili kufuatana na mahitaji yake.
Na mahitaji yake. Sasa umezungumza kwamba hawa ni watoto ni wengi, na kwa uzoefu wako umekuwa hapa tokea taasisi hii imeanzishwa kufanya kazi hapa, ni namna gani mnawashirikisha wafadhili wengine mbalimbali? Hapa nazungumza wafanyabiashara, nazungumza taasisi za dini, nazungumza mtu mmoja mmoja, kuna watu mashuhuri. Namna gani mnawahusisha kuhakikisha kwamba wanafika na kutoa misaada kwa vijana hawa watoto wetu?
Okay, sawa. Kuna wengine wanakuwa wanajitokeza wenyewe, wanakuja wanaomba, labda sisi tunataka kusaidia watoto. Kwa hiyo sisi tunafanya utaratibu wa kumsaidia, kumuonyesha kwamba watoto wanahitaji kwa sasa hivi ni hawa, labda wanne watano, anasema kiasi chake alichonacho, tunachukua control number, anawalipia, then watoto wanaendelea na matibabu.
Aha. Tukizungumza matibabu ni kitu kimoja, lakini nje ya matibabu kuna huduma ya kila siku.
Yeah.
Matibabu anapata mtoto, lakini mama inawezekana pia ana matatizo ya kupata chakula, mavazi, pampers na kadhalika. Na tunazungumzia hawa watoto chini ya miaka 5, inawezekana hawajiwezi na wanahitaji huduma ya kijamii. Tupatie picha hali iko namna gani, ili mtazamaji anafuatilia kipindi hiki sasa aweze kuguswa na awe sehemu ya kutoa msaada kuingia katika changisho hili la kusaidia watoto wa Kitanzania. Tafadhali.
Asante, nashukuru kwa sasa hivi na watu wengi wamekuwa na ufahamu na uelewa wa hili jambo. Kwa hiyo unakuta wanakuja wanaomba kuja kutembelea watoto. Wanapokuja kutembelea watoto wanaomba Labda watoto wanahitaji mahitaji gani. Kwa hiyo tunawaambia kwamba watoto wanahitaji pampers, labda sabuni, dawa za mswaki. Pia wamama wanahitaji pampers kwa sababu na pads, kwa sababu wengi wanatoka mikoani, uwezo wao unakuwa ni mdogo sana. Unakuta hata hela ya kule wenyewe wanakuwa hawana, hela ya kulipia vipimo hawana, na wanapokuwa wameruhusiwa hela ya kurudi nyumbani pia inakuwa haipo.
Haya, mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Focus and Fact, na tunaangazia kujua ukweli na uhalisia ya watoto wa Kitanzania ambao wanahitaji huduma. Lengo la kipindi hiki ni kufanya changizo isiyopungua takribani watoto 500. Je, wewe kama Mtanzania, mfanyabiashara, mtu mmoja mmoja, mtu mashuhuri, taasisi za dini na mbalimbali, je, unaguswa kwa namna gani kuwafikia hawa watoto wa Kitanzania waweze kupata huduma hii? Tunazungumziwa hapa, mama anahitaji chakula, anahitaji pads. Hawa ni wanawake, watoto wakiwa hospitalini wanahitaji chakula vile vile. Namna gani mnaguswa? Je, mnafanya vipi basi? Nimezungumza hapa kwamba hata wakipata matibabu na kuondoka hawezi kupata, wanakuwa hawana nauli, na kama hawana nauli maana hata fedha ya kuanzia maisha pia ni changamoto. Mnasaidia nini sasa kama taasisi yako, ofisi yenu ya ustawi wa jamii hapa katika taasisi ya Jakaya Kikwete, tafadhali?
Kwa upande wetu sisi kama ni ameshafanyiwa upasuaji, ameruhusiwa, unakuta hana gharama sasa ya kurudi nyumbani, huwa tunatumia kanisa, misikiti ambayo iko hapa karibu na sisi, tunajaribu kuandika barua, na pia kuna wafadhili wengine ambao tunawajua, tunamwambia labda tumekwama hapa na hapa na hapa, wanatusaidia, mgonjwa anaruhusiwa kwenda nyumbani.
Na kwenda nyumbani.
Ndio.
Mtazamaji, naamini kabisa kwamba umefuatilia kwa kina sako kwa bako, na sasa uko tayari kabisa kuwa sehemu watakaoingia katika fundraising, kwa maana changizo la fedha hizi kwa ajili ya kuwasaidia watoto 500. Kumbuka hawa ni watoto wa kwako ama wa kwangu, lakini baadaye tutajua sababu gani zinapelekea watoto hawa kuzaliwa wakiwa na changamoto hizi na hizo nyingine vile. Kupitia Focus and Fact tutakuwa na madaktari kuzungumza nao. Chukua nafasi hii basi, tukielekea tarehe 2 ya mwezi Novemba 2024, tutakwenda kufanya fundraising kubwa sana kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa 500 wa Kitanzania.
Sawa.
Chukua nafasi hii basi kuzungumza nao Tanzania wanaofuatilia kipindi hiki kupitia mitandao ya kijamii, televisheni mbalimbali ambazo tutakwenda kurusha matangazo haya. Zungumza nao, wewe ndiyo mama wa watoto hawa wakija hapa kama mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii. Zungumza nao Watanzania.
Mimi kwa upande wangu nilikuwa napenda kutoa maombi kwa Mtanzania yeyote ambaye ataguswa na hili tatizo la watoto wetu aweze kuchangia watoto, kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Tunapowasaidia watoto tunakuwa tumesaidia taifa la kesho. Kwa hiyo mimi napenda sana na napenda kuwasihi na kuwashauri wenye uwezo waweze kusaidia kusudi watoto wetu wawe na afya njema. Afya ni mtaji. Bila kuwa na afya njema huwezi kufanya chochote.
Afya ndio mtaji, na kama huna afya njema basi itakuwa ni changamoto katika maisha yako. Huyu si mwingine ni Bi Asha Salum, yeye ni mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii. Ukipata nafasi kuzungumza naye kuelekea tarehe 2 Novemba 2024, ambapo tutakwambia tutakuwa wapi ili wewe uwe sehemu ya wale ambao watakuja kwa ajili ya kuwashika mkono. Kazi kwako hapa wewe Mtanzania, taasisi na mtu mmoja mmoja kuchagua. Je, katika watoto 500 wewe utachukua watoto wangapi? Mtoto mmoja, watoto 10, watoto 15, kupitia taasisi yako iweze kuwasaidia na kurudisha tabasamu kwao. Endelea kufuatilia Focus on Facts kwa lengo la kufahamu yale ambayo tunazungumza, na mimi ni Albert Kilaba.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Voda Lipa Namba au kwa benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: